Kuambia watu, chagueni chama ambacho mnajua ofisi yake. Msichague chama cha watu wa taarifa. Umechagua chama cha watu wa taarifa, ukiwa na shida unaenda wapi? Tukachagua Chama cha Mapinduzi kwa nguvu kubwa, tukiamini kwamba kina ofisi ya tawi, kina ofisi ya kata. Lakini imekuwa sio hivyo. Unaweza kuwa na shida ukaenda tawi, tawi wakiwasiliana na taasisi, taasisi inaweza ikajibu, sisi hatufanyi kazi na chama. Ukaenda kata, kwa jamani tuna shida 1 2 3, kata unaona nao wako kimya. Sasa tunauliza, tuliambiwa tuchague chama ambacho kina ofisi kwa niaba kwamba tupeleke kero zetu zifanyiwe kazi. Mbona haifanyiki hivyo? Wanasubiri mheshimiwa mbunge uje ndio wao wajitokeze watujibie kero zetu. Ndio maana wakazi wa Kariakoo ni wengi. Angalia hii dira ya watu hapa. Hapa hamna watu. Inaonyesha picha gani? 2024, 25 tunaenda kwenye uchaguzi. Kero nyingine. Kero nyingine mama, natoa kero za watu. Kero nyingine, Mheshimiwa mbunge, kabla hujaingia hapa vitu vilikuwa vyeupe hivi. Lakini umefika wewe, japokuwa wanajua maneno ya kisiasa yapo, wameshawishika kusogea wasikilize utatoa neno. Tuna taasisi yetu imeenda kutuanzishia mikopo Benki ya Maendeleo, ambaye benki ile anasimamia Bwana Namoto. Amekuwa akipambana sana kutuletea sisi mikopo. Lakini sasa imekuwa ile mikopo imekuwa kama mwiba. Mtu unampa mkopo, inatakiwa alipe milioni 2, kama amekopa milioni 2 inatakiwa alipe milioni 2 laki 2. Anarudisha milioni 2, ikatokea sasa anaumwa mtoto wake. Akatoa taarifa, jamani nauguliwa. Baada ya siku 2 anakuja, kashauguza kule, anakuja kwenye eneo lake la meza, meza haikuti. Unadaiwa laki 2. Kuna mama hapa ana miezi karibia mingapi? Huyu hapa. Na amekuwa akiwaendea viongozi wa chama lakini msaada hapati. Sasa tunaomba hii mikopo imekuja kwa nia njema. Na Bwana Namoto saa nyingine tunakuletea kero. Kero zile huzifanyii kazi. Ukienda kwa Lusinde anakuwa kama mtuhumiwa na polisi. Toka nje, nenda. Sasa hii tunajiuliza viongozi wa aina gani? Tutafika kwa hali hii? Mheshimiwa mbunge, watu wana kero nyingi sana. Haya mabango unayoona hapa ni serusi moja. Tena kama wanajua unakokaa wangeanza tangia mlangoni, mabango mabango mpaka hapa. Kwa sababu tunaona fanyiwa kama tuko kijijini kumbe tuko mjini. Na nyewe waandishi wa habari, saa nyingine tunatoa taarifa zetu, mnakuwa hamzirushi kwenye vyombo vya habari, watu wanatuzunguka. Sasa muwe wa kweli, kwa sababu kazi zenu hizi mmeapa. Kero nyingine tuombe sasa ipofikia sisi kama wajasiriamali, kwa manyanyaso haya tumechoka. Mwenyekiti wa Kawaso ana katiba ambayo ni hii hapa, sijui mheshimiwa mbunge unayo. Ukienda pale ibara ya 7 inasema kuna mikutano ya kila mwezi ya tarehe 30 au tarehe 31. Kuna mikutano ya mwaka ambayo sasa wale wanachama wote ndio tunajadili mambo yetu pale. Tunataka hiki, tunataka hiki, tuiambie serikali hiki. Sisi ni wafanyabiashara, lakini wengine tunataka tuwe wakulima. Hukai na sisi unaotuongoza. Hayo mambo unayapata wapi? Tunakuona ITV unajadili mambo yetu, tunakuona wapi? Hii kweli tutaenda kwa namna hii, mheshimiwa mbunge? Sasa tuombe mkutano mkuu cha kwanza, mheshimiwa mbunge, kwa sababu ndio mlezi wa hii taasisi yetu, usikwepe. Jambo lingine niombe sasa, vikao vyetu vingi tunavifanya havina hitimisho. Tukuombe mheshimiwa mbunge, tumeona swala la maji ukitoa maelekezo, tunaomba ukitoka hapo upitie pale ofisini. Pale kuna manyanyaso wengine, saa nyingine wanapigwa virungu, na kuna saa nyingine kwenye milango unakuta damu. Watu wanapigwa pale, watu wanapigwa faini, ukienda hata kwenye store yao sasa hivi unakuta mizigo. Tumekimbiza mgambo tujitawale wenyewe. Sasa inakuwaje tena tunageukana wenyewe kwa wenyewe? Mheshimiwa, tunachokiomba ni mkutano mkuu na uchaguzi. Na hawa viongozi ya TRA, ya mkurugenzi wa jiji, tunaomba mkutano hapa, si tuzungumze na nyinyi. Mlipa kodi anaandaliwa, mbuyu ulianza kama mchicha. Hata unaona wenye maduka hao wengine walikuwa machinga mwaka 2020. Kuna wafanyabiashara ambao walitoka kwenye umachinga wakaenda kwa wafanyabiashara wakubwa na wamekuwa sasa hivi walipa kodi wazuri. Mtu anaandaliwa. Nawakilisha, asanteni.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mnaongea hapa, naitwa Tin Darei Tin, ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Kariakoo. Hii ndio faida ya mikutano hii, kwa sababu kama hatufanyi mikutano kama hii, mtu anakaa na mambo yake anaungulia moyoni, pa kupeleka kero hana. Lakini sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeagiza mikutano kama hii ambayo nyinyi wananchi mnakuja kutoa kero zenu. Ndugu uliyetoka hapa, kwa sababu ulioyaongea yote yanasimamiwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nikiwa kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi nakuahidi kuna mkutano ambao tutaita serikali, tutawaita taasisi ambazo zinalalamikiwa, KAWASO, tutawaita TRA, tutawaita jiji, na mimi pamoja na kamati ya siasa tutakaa tuyapatie ufumbuzi masuala yote yaliyoongelewa hapa. Asanteni sana.
Tunaendelea kupewa ufafanuzi juu ya watoto na kamanda wa polisi wa Msimbazi, mkuu wa kituo.
Asalamu alaikum. Changamoto kuhusu watoto wa mitaani. Kwanza tujiulize, si wazazi, hawa watoto wametoka wapi? Hawa watoto tumewazaa si wenyewe, kwa maana moja ama ni nyingine tumewashinda kuwalea. Na jukumu ya kumzaa mtoto lazima umlee wewe mwenyewe kama mzazi, sio serikali. Mtoto unapomlea lazima unakuwa na malengo kwamba akusaidie, lakini sasa hivi baada ya kuzaa watoto watusaidie, tunazaa wahalifu. Wazee wengi tunazaa wahalifu. Kwa nini? Mtoto yule humpeleki shule, mtoto anakuwa hana maadili, matokeo yake wewe unamfukuza pale nyumbani kwako kwamba nenda huko uendako. Anakwenda wapi? Anakuja mjini kukutana na magenge ya wahalifu, anakuwa ni mhalifu kama wahalifu wengine. Kikubwa sisi wazazi tuangalie, tunapozaa watoto ni jukumu letu kama wazazi kuwatunza watoto wetu wasigeuke kuwa wahalifu. Wazee wengi wanalalamika, wanakuwa vituo vya polisi, kwa mwanangu amenishinda, naomba serikali nisaidie. Sasa unamwangalia huyu mzee, je, wakati anamzaa alikuja serikalini kuomba amzae? Hapana. Lakini leo hii anakuletea kama polisi, mwanangu amenishinda, amekuwa ni mwizi, amekuwa ni kero mtaani, kwa hiyo naomba serikali nisaidie kumlea. Lakini yote hayo watoto wengi wanakuwa hawana maadili. Mzazi anajua la kwake, mama anajua la kwake. Hata muda wa kukaa na mtoto wake hana, anaifanya yuko biza na mambo mengine kutafuta maisha, lakini kumbe hayo hayamsaidii. Kuna vifo vingi tumeshuhudia, sema polisi, watoto wanaua wazazi wao baada ya kuwekwa kwa wahalifu. Wanapanga mbinu na wahalifu kumuua baba ama mama apate mali. Kwa hiyo kimsingi jukumu la kumlea mtoto ni wewe mzazi ambao umemzaa. Hawa watoto wa mitaani tumewazaa sisi, na jukumu tunalo sisi la kuwalea. Hata leo tukisema tuwarudishe makwao, tunamrudishia nani wakati yeye mzazi mwenyewe ameshamkataa mwanae? Kwa hiyo nachoshauri hawa watoto